Yani haulai alawliya, hawa mawali, yani vipenzi wa Allah, humu alladhina, hao ndio wale ambao kanu yatasifuna bil imani, ambao wamekuwa wamejipamba kwa sifa ya imani, billahi, ya kumwamini Allah, wa birasulihi, na kuamini mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakanu yatakuna Allaha, na wakawa wanamuogopa Allah, bimtithali awamirihi, wanajikinga na Allah kwa kufuata amri zake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Haulai alawliya, hawama vipenzi wa Allah ni wepi? Anawafasiri mwenyewe Allah, anasema vipenzi wake ni wale ambao alladhina kanu, ni wale waliokuwa yatasifuna, waliojipamba bil imani, kwa sifa ya imani, billahi, kumwamini Allah, wa birasulihi, na kuamini mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakanu yatakuna Allaha, na wakawa wanamuogopa Allah, wanajikinga na Allah asije kuwaadhibu. Kwa kufanya nini? Wanajikinga na Allah asiwaadhibu, bimtithali awamirihi, kwa kufuata amri zake Allah, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Lahumul bushra, hawa vipenzi wa Allah wanapewa bishara njema, fil hayati dunia, kuanzia duniani. Lahumul bushra, waja wema wa walii wa Allah hawana hofu, lakini lahumul bushra, wanapewa bishara fil hayati dunia. Nini bushra? Sawa, albushra huwa ru'ya saliha, bushra ni ndoto njema. Tuko pamoja? Tumekaziita mubashirati, eh? Ndoto zinaitwa nini? Mubashirati, ni vibashirio vya kumbashiria mtu vipi yupo. Lakini bushra hizi ziko za aina mbili, ni katika ndoto, lakini vile vile bishara kupitia malaika. Kwa duniani bishara hizi wapewa kwa ndoto. Jamani, ndoto si tunachukulia chukulia tu kawaida kawaida, eh? Nasema ndo ndoto tu hiyo. Ndoto hazina maskhara, ni bishara. Unapewa bishara we muotaji wa ndoto kwa ndoto zako, usidharau kabisa ndoto. Hata ile uliyoota ukasema sijui nimelala mchana nikaota, ni ndoto. Ndoto zimegawika aina mbili, kuna ru'ya na kuna alhulum. Sawa, eh? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema arru'ya min Allah, ru'ya zinatokana na Allah. Hizi ndo zinakuwa zile njema, zinatokana na nani? Na Allah. Walhulumu min ashaitan, na zile hulumu zinatokana na shetani. Sasa zote mbili zikija ni bushra kwako, inakuja kukupa habari, kukubashiria jambo ambalo lipo kwako au litatokea kwako. Tupo jamani? Na ndiyo maana kukawa kuna elimu kabisa inaitwa elimu ya ndoto. Leo kidogo ni shida elimu hizi kuzipata, kumpata mtu ambaye anajua kufasiri nini ndoto. Tena tahadhari, tahadhari, tahadhari sana na kuotaota ndoto ukenda ukahadithia hadithia. Usihadithia hadithie tu ndoto zako, ila kwa mtu ambaye unamuhadithia unamuamini ya kwamba huyu namuhadithia kwamba huyu ni mcha Mungu kwa mujibu wa uoni wako. Mcha Mungu amjua Allah, eh? Lakini kwa mujibu wa dhahiri unamuona huyu yuko vizuri, lakini pia unajua kwamba huyu atanisaidia kunitaawilia ndoto yangu. Lakini hata kama ukijua huyu anaweza kutaawili ndoto, lakini unamuona hakukaa vizuri, usimhadithie ndoto yako. Kuna watu wanadhuriwa kupitia ruya mubashirati hizi. Na ndiyo maana Nabii Yakubu alayhi salam alipopelekewa ndoto na Nabii Yusufu, akamwambia Yusuf, akamwambia babake, ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Baba, mimi nimeona nyota 11 na jua na mwezi Zote hivi nimeviona vinanisujudia. Nini Yakubu alimwambia mwanawe? Alimwambia la taksusu ru'yaka ala ikhwatika, usije wasimulia ndoto yako nduguzo, maana keshawaona siwo. Si kwamba hawajui tawili, wale tawili walikuwa wajua. Yakubu anajua hawa ukiwahadithia watajua ndoto yako hii yabashiria nini kwako. Akamwambia la taksusu ruyaka ala ikhwatika, usisimulie ndoto yako kwa ndugu zako, fayakidu laka kaida, watakufanyia cha kukufanyia. Kwa sababu ndoto ilikuwa aliyoiota nyota 11, manake ni wale ndugu zake 11 ndo nyota. Na jua siku zote, jua ni baba wa nyumba au kiongozi wa nchi, tunafahamiana. Na mwezi inakuwa ni yule waziri mkuu, kwenye nyumba anakuwa ni mama ndo waziri mkuu, na kwenye nchi inakuwa ni yule kiongozi chini ya rais, anakuwa nani? Mtajua nyie, tufahamiana. Sasa ndoto inasema nimewaona ndugu zangu, tafsiri yake eh? Na wewe baba na mama nyote mnakuja kutoa heshima kwangu. Maana yake nini? Maana yake kwamba nyie nyote mtakuwa chini yangu. Nani akubali ati wewe kwenye familia, wewe hapo ulipo pengine kaka una ndugu yako, halafu unapata bishara kwamba ndugu yako ndo ataendesha familia, wewe pia utakokotwa na yeye, wakati wewe ndio unataka wewe ndio ukokote familia. Nani anataka hilo? Hakuna anayetaka. Kila mmoja ataka yeye ndio awe bosi kubwa kwenye familia. Watu hawafanyi jambo ila wamuone yeye, na hawajapewa taarifa yeye inakuwa nongwa, si ndio? Sasa kwa kulijua hili kwamba wale ni wakubwa, halafu eti Yusufu mdogo aje awaongoze yeye, awe ndiye mkubwa zaidi, awe anawaongoza wote mpaka wazee waongozwe na huyu, watakufanyia vituko. Usiwahadithie. Sasa na mie na wewe ndoto zetu tunaota aina mbili, aidha tutaota ruya au tutaota hulum. Ruya aidha min Allah, utaota kwamba ndoto yako aidha tafsiri yake inakubashiria kwamba uko vizuri kwa upande wa Mola wako, uendeze bidii, au utaota ndoto inayokuonyesha kwamba una ujinga unafanya, uko hali mbaya sana mbele ya Mola wako, jirekebishe na tubia. Kwa hiyo zote zinakupa bishara, maana yake zinakukataza. Kama utakuwa unafanya mambo mabaya, basi unaweza ukapata ndoto inayotoa bishara ya kwamba wewe ni mtu mbaya, unaonywa kwamba achana na hilo jambo. Na ukimpelekea ndoto hiyo, yule ambaye ajua atakwambia wewe wafanye kitu fulani, acha hicho kitu. Nijiamie mimi sijui eh? Ehe. Maana kuna wengine ukisema sasa zitakuja tafsiri za ndoto hapa hapa. Najua nitaletewa shehe mele mmeota hivi. A. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa kila anaposwali sala ya asubuhi, akimaliza kuswali anawaambia nani ameota ndoto, leteni ndoto zenu, kwa sababu wapate kupewa taarifa zao. Kwa mfano Ibn Sirin, lakini pia inategemea, tafsiri ni ngumu jamani eh? Kuota ni rahisi, lakini kufasiri ndiyo ugumu. Maana sio kwamba kufasiri ndoto utafasiri tu kwamba ndoto fulani tafsiri yake ndio hiyo hiyo, inategemea na mtu mwenyewe. Hiyo hiyo inawezekana kwa huyu ikatoa tafsiri nyingine na kwa mwingine ikatoa nyingine. Kwa mfano, kuna watu wawili walikwenda kwa mwanawachuoni Ibn Sirin ambaye katika wataalamu wa ndoto alikuwa ni mmoja. Alikwenda mmoja akamwambia Ibn Sirin, nimeota ndoto mimi, ndoto yangu raaitul adhana, nimeota adhana. Akamwambia wewe acha wizi wewe, tafsiri yako kuota adhana, wewe mwizi, acha dhambi ya kuiba. Na mwizi kweli. Pale pale kaja mwingine akamwambia nimeota na mimi adhana. Akamwambia wewe jiandae, utaruzukiwa kwenda hija wewe. Ndoto hiyo moja adhana. Huyu anaambiwa mwizi acha wizi, huyu anaambiwa wewe utakwenda wapi? Hija. Kaifasiri kupitia Qur'ani. Adhana imetajwa katika hali mbili. Yule amemwita mwizi kwa kupitia aya faadhana muadhinu ayatuha al-iru innakum lasariqun, si ndio?
Alipoza mbona akasema Allah akasema kwamba ayatu al-ir faadhana muadhinu, aliadhini, maana alitangaza mtangazaji akawaambia ayatu al-ir innakum lasarikuna, nyie msafara nyie mmeiba, nyie wizi, na huyu mwizi huyu. Haya, huyu umempa hija waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajin amiq, si ndio? Liyashhad manafi'a lahum. Waadhin fi nnasi bilhaji, waadhinie watu, yani watangazie watu kwenda hija. Kwa hivyo mmoja akamwambia wewe, Allah atakuruzuku hija karibuni, utakwenda hija. Haya, kitu gani? Inategemea mtu mwenyewe. Huyu akimuangalia ana mwelekeo wa kidini dini, anamwambia we, adhana yako inaonekana ya kukupeleka hija. Huyu dini na yeye wanaonekana wamepita na upande kidogo, na yeye unamwambia tafsiri yake, bwana unakwenda hija. Wewe kibaka, acha wizi. Kwa zote ni bushra, zinakupa bishara. Aidha kama ni ile iliyokuwa wewe inakuonyeshea wema kwamba uko vizuri, manake uko vizuri ili uendeze, uzidishe nini bidii. Na zile zinazokuonyesha kwamba ni vibaya, manake uko vibaya, achana. Kwa mfano ukiota umeona moto wa Jahannam, shekhe, Allah tuhifadhi moto wa Jahannam, umeota ndoto, umeota moto wa Jahannam, pengine kushahukumiwa ingizwa, shehe, tubia sana kwa Mola, unaonekana una vitendo vibaya sana. Lakini kuna ndoto ni bushra, umeota ndoto umeona Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mfano, shehe, ni bishara njema. Huwezi tu kumuona Nabii Muhammad kiajabu ajabu tu, mtu ajabu ajabu hata siku moja. Kwa hiyo auliya Allahi lahumul bushra fil hayati dunia, wanaanza kupata bishara duniani. Nafahamika vizuri. Na zile hulum zinazotokana mina shaitani nazo pia ni bushra, zinakueleza ulivyo. Sio umeota sijui wafukuzwa na ng'ombe, ungatwa na nyoka, sijui wafukuzwa na nyoka, useme ndoto za ajabu ajabu. Sio za ajabu ajabu, zinatokana na shetani. Maana yake wewe ushakumbwa na jini, unapewa bishara ili ukajitafute. Sio tena ukae kae tu, bana, kila siku nikilala mimi naota ota manyoka, naota ota nafukuzwa, naota ota. Wewe maana yake unapewa taarifa, bishara kwamba tayari ushaitiwa na matatizo. Sasa mwingine ukimwambia shekhe, wewe ndoto zako vipi? Kwambia mimi hata sioti tena, anajikaza anajicha, mimi hata sioti oti mimi. Maana yake ndio bingwa sana yeye. Wewe ndio waumwa zaidi wewe. Maana yake kwa zama za leo tukupigie mfano na mtu ambaye leo hana simu, wakati kama huu anakuwaje? Mimi nafananisha hivyo. Ni sasa wana huu wakati wa leo wa karne ya 21 hii 20 na ngapi, alafu huna simu hata kile cha tochi huna. Maana yake nini? Kwamba wewe lolote lililotokea wewe huna habari, hujui, hupati mawasiliano. Ukiwa huoti maana yake hujijui, hupati mawasiliano kujua kwamba mie nishakumbwa na madudu, sija madudu, au mie kidogo niko vizuri kwa upande wa Mola wangu, au kidogo kidogo nimeshuka, sijui ni, hujijui. Utakuwa unakwenda tu, lakini mtu anajiona yuko sawa. Tena anakuambia sasa mimi sio tioti bwana, upuuzi upuuzi. Wewe ndio mpuuzi mpuuzi wewe usiota. Maana yake hupati mawasiliano yote bwana. Sasa wewe unaishi tu huna mawasiliano. Jamani, ni elimu hiyo inatakiwa pia binadamu sisi Waislamu tuisome jamani, eh? Japo si katika faradhu aini, ni fardhun kifaya, lakini lazima wapatikane watu waliokuwa wanajua elimu za nini, za ndoto. Kwa upande wa Mtume sallama ilikuwa na masahaba wao walipata wanasema waliokota dodo, si ndio? Kwa sababu walikuwa na Mtume salama, na Mtume ilikuwa ikifika asubuhi anawauliza, nani miongoni mwenu leo ameona? Basi wanahadithia, Mtume anawafasiria. Lakini leo hajamfasiria na hajakufasiria nani? Sote hatujui. Na zipo elimu hiyo, tumefanyiwa urahisi, ni sisi wenyewe kusoma tu. Kuna vitabu tele ambavyo vishafasiri nini ndoto. Lakini leo kuna wajanja wa kufasiri nini ndoto. Yaani leo imekuwa watu njaa ndio zimekaa tumboni, wamezitoa tumboni wakaziweka kichwani. Basi kuna wafasiri wa ndoto wengi tu, wafasiri wa ndoto wengi. Ukiingia kwenye Google Ukiandika sijui mimi nimeona nini, wanakuja wafasiri tele. Tamkuta mtu anakwambia mimi nafasiri ndoto, akusomea ile bismillah yaisoma haijui kuisoma, alafu akusomea na aya inni rahaitu ahada qasha, anakusomea aya vibaya vibaya, lakini yuko kwenye mtandao anafasiri nini? Ndoto. Kwa sababu kwamba we kila ukiingia kwenye nini ile watu wanapata nini? Anachojaliweni kuingia sijui mbii zile, watu wanaingiza mambo, wanafaidika. Kwa hiyo anajitangaza tu shekhe, anavaa kanzu kubwa kwenye intaneti, piga na joho lake, pengine na kilemba kizuri, ukimuona akwambia nini, mufasiri wa ndoto. Inna awliya Allahi, hakika mawali wa Allah, la khawfun alaihim, hawana hofu juu yao kule wanakokwenda, wala hum yahzanuna, wala hawatahuzunikia walichoacha. Lahum alladhina amanu, ni wale walioamini, wakanu yatakuna, na wakawa namuogopa Mola wao. Lahumul bushra, wao wanapewa bishara njema, fil hayati dunia, hapa kwenye maisha ya dunia, wa fil akhira pia, na akhera pia wanapewa. Pale ambapo wanatoka roho, basi wanawajia malaika wakawambia. Ndio kama ile aya Allah aliposema innal ladhina istakamu, si ndio? Tatanazzalu alaihim almalaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna allati kuntum tu'adun. Wale ambao waliokuwa wamekuwa na msimamo mzuri katika dini, basi tatanazzalu almalaika, wanapotoka roho pale wanashukiwa na malaika, wakawapa bishara, wakawaambia alla takhafu, siogope tena, wabashiru bil janna, furahieni pepo, wanawabashiria pepo. Kwa hiyo mawalii wa Allah wanapata hicho kitu. Jamani, ndoto, narudia tena, ni jambo moja muhimu sana, lakini sisi kwenye mambo ya ndoto hatupo kabisa, tunadharau dharau. Lakini wallahi kuna baadhi ya madhhabi wanazisimamia sana ndoto. Kwa mfano hawa ahlu tasawuf wanazisimamia sana ndoto, na wanafunzi wao wanapowaingiza kwenye ibadati, maana wale wanaingia kwenye ibada zaidi, tuko pamoja eh? Basi wanawapa kazi hasa kwamba kila siku au kila baada ya muda fulani wawaletee ndoto zao. Basi mtu anakwenda kwa shekhe wake anamwambia nimeona hivi, nimeona hivi, nimeona hivi. Shekhe anamwambia sasa uko daraja fulani, unatakiwa uongeze hichi, uongeze hichi, ufanye hivi. Sisi tupo tupo tu. Lahumul bushra fil hayati dunya, wao wanapewa bishara njema duniani, wa fil akhira, na akhira pia. La tabdila likalimati llahi, hakuna mabadiliko katika maneno ya Allah. Allah akishakupa bishara kwamba wewe ni mtu wa kitu fulani, hakuna kubadilika. Dhalika huwa alfawzu alazim. Tena huko kupewa bishara hizo ni katika kufaulu kuliko kuwa kukubwa. Lahumul bushra fil hayati dunya, watapewa bishara njema duniani, wa fil akhirah pia. La tabdila likalimati llahi, hakuna kubadilika maneno ya Allah. Dhalika huwa alfawzu alazim, huko ni kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Lahumul bishara, wao wanapewa bishara njema min rabbihim, kutoka kwa Mola wao, fi dunia, duniani. Wanapewa bishara kwenye nini? Bima yasurruhum, wanapewa bishara kwa mambo yenye kuwafurahisha. Biruya saliha, kwa kupewa ndoto njema. Jamani, ndoto njema eh? Wengine hawajui njema ni zipi. Mwingine ajua akiota kapata mpenzi kapunguza, ajua ndo njema hiyo. Ajua njema na bwana, nimeota ndoto nzuri kweli kweli, nipata wachumba wawili jana, piga shoti nzuri tu. Hiyo sio nzuri shekhe, hizo sio ndoto njema hizo. Kwa anasema lahumul bushra, Libisharata, wanapewa bishara njema min rabbihim, kutoka kwa Mola wao. Fi dunya, hapa duniani, bima yasurruhum, kwa yale yanawafurahisha wao. Wanapewa bishara hizo kivipi? Biruya saliha, kwa kupewa ndoto njema, au thanau nasi, au kupata sifa za watu, alaihim, kwao. Pia ni bishara hiyo, ile ukawa wewe unafanya mambo mema mpaka watu ukipita wanasema ah, ustadhi, ustadhi mzuri bwana. Pia ni bishara hiyo. Siku moja Mtume sallama alikaa pahala pakapita maiti, kabisa jeneza. Watu wakauliza nani, wakaambiwa fulani, wakasema ah, alhamdulillah, tutapumzika kidogo. Bwana alikuwa mkorofi huyu, huyu alikuwa hivi. Mtume akasema wajabat, si ndio? Likapita jengine jeneza, wakauliza nani, wakaambiwa fulani, akasema ah, kaondoka mtu mwema bwana, da, pigo kubwa jamani. Akasikitika pale, bwana mtu mwema sana kaondoka. Mtume akasema wajabat. Akauliza Rasulullah, yule kapita, watu wamesifia vibaya, umesema wajaba. Huyu mwingine wamesifia vizuri, wajaba. Wajaba vipi? Mtume akawaambia nyinyi ni mashahidi wa Allah hapa duniani. Sawa eh? Manake yule aliyesifiwa kwamba watu wameshuhudia kwamba huyu, sikulazimishwa kusema vile, maana wengine walazimishwa siku hizi. Kaburini naambiwa jamani, haya msifuni vibaya, msifuni vizuri mtu huyu. Mnasema alikuwa anapenda watu, alikuwa si mpenda mazingira, wala hapendi watu. Lakini kwa sababu ndio mmelazimishwa pale mseme vile, hiyo sio. Kwa hiyo ile watu kwamba tayari watu ndimi zao zinakutaja vizuri, pia ni bishara hiyo. Yote ni duniani, bishara za dunia hizo, kwamba utapata bishara kwa kupata sifa za watu, kusifiwa na watu, ijapo kwa wewe hufanyi kwa kutaka sifa, watu wenyewe watasifia, ni bishara hiyo. Na vile vile shekhe, ukiwa wewe ni mwizi, kibaka, mzoefu, mkabaji, mpaka ikawa upitapo watu ukitoa sema ah, yule bwana hatari, mkorofi yule, bishara hiyo, lakini mbaya. Kwa hiyo bishara njema duniani kwa idha, kwa kuonyeshwa mambo yenye kukuonyesha wewe kwamba uko vizuri kwa Mola wako kapitia ndoto, au kwa ajili ya ndimi za watu kukutaja kwa wema. Hizo zote ni bishara njema fi dunia hizo. Thanau nas alaihim walahumul bishara, lakini pia watapewa bishara nyingine minal malaika, kutoka kwa malaika. Hawa malaika wanakuja kuwabashiria inda qabdhi arwahihim, arwaha, pale wanapotolewa roho zao, pale wanakuja malaika pia kuwapa bishara njema. Ndio ile alla takhafu wala tahzanu wa abashiru bil janna, Pia wanakuja kuwapa bishara malaika. Wa baada almauti, na pia baada ya kufa pia malaika wanakuja kuwapa bishara. Wa fil hashri, na kwenye mkusanyo, kwenye uwanja wa mkusanyo pia. La taghyiru lima wa'adahum Allahu bihi, hakuna kubadilishwa kile walichoahidiwa na Allah. Dhalika aljazau, malipo haya, huwa najahu alazim, ndiyo kufaulu kuliko kuwa kukubwa. Lima fihi, kutokana na yaliyomo katika kufanikiwa huko. Min naili lmatlubi, kutokana na kupata malengo, naili lmatlubi, kuyafikia malengo. Wanajati mina marhubi, na kuokoka na yale yenye kutisha. Lahumul bisharata min rabbihim, watapewa bishara kutoka kwa Mola wao, fi dunia, duniani. Bima yasurruhum, kupewa taarifa kwa yale ambayo yanawafurahisha. Biruya saliha, kwa kupitia ndoto njema. Au thanau nasi alaihim, au kusifiwa na watu wao. Walahumul bishara, lakini pia watapata bishara njema tena, minal malaika, kupitia malaika. Inda qabdhi arwahihim, pale watakapotolewa roho zao. Wa ba'da almauti, na baada ya kufa. Wa fil hashri, na kwenye kiwanja cha mkusanyo. La taghyirun lima wa'adahum Allahu bihi, hakutakuwa na mabadiliko kutokana na yale walioahidiwa na Allah mambo hayo. Dhalika aljazau, malipo hayo, huwa najahu alazim, ni kufaulu kuliko kuwa kukubwa. Kwa nini? Lima fihi, kutokana na yaliyomo kwenye kufanikiwa huko, kwamba mtu anakuwa min nailil matlubi, amefikia lengo. Lengo ni kupata pepo jamani. Wanajatu minal marhubi, na anakuwa ameokoka na amesalimika na kile chenye kutisha ambao ni moto. Wala yahzunka qauluhum, Sikuhuzunishe maneno yao hawa wakukwambia sijui wewe si mtume, wewe si nani, wewe mwanga sijui nini, wewe si mtume chochote, yasikuhuzunishe haya. Tupo jamani? Haya maneno aliambiwa mtume, lakini pia waweza ambiwa wewe na mimi pia tuambiwa usihuzunike, yasikuhuzunishe yakakurejesha nyuma. Mtume aliambiwa wewe si mtume bwana, wewe mtu wa ajabu ajabu, si mtume wala chochote. Anaambiwa usikuhuzunishe maneno yao, wewe endelea na kazi yako, na wewe utakuja kuambiwa kama waweza kuambiwa hayo, kaambiwa wewe si shehe, wewe si nani, si ndio? Isikuhuzunishe hayo, sawa eh? Kubwa tu usiwe mutakallifina, mwenye kujikalifisha vitu ambavyo huvijui. Ulichokuwa hujui sema sijui, unachokijua basi enda nacho. Lakini kuambia wewe si shehe, wewe si shehe, eti na ukae kitako, a, maana kuna watu wao mashehe ni wao tu, tupo eh? Wote si shehe. Hivi inakuwa ni viburi eh? Ni kiburi. Mtume alisema kiburi manake ni batru lhaki, ni kuikataa haki eh? Wa ghamtu nasi, na kuwadharau watu, kwamba kila mtu siye, weye tu ndo ndiye. Kwa hiyo sikuhuzunisha haya. Wala yahzunka alqauluhum, isikuhuzunishe maneno yao ya kukwambia we si mtume. Innal izzata, hakika nguvu zote lillahi, ziko kwa Allah, jamia zote ziko kwa Allah. Huwa samiu, yeye ndiye msikivu, kwa maana anasikia wanavyosema. Alimun, lakini pia ni mjuzi. Wala yahzunka qauluhum, isikuhuzunishe maneno yao. Innal izzata, hakika nguvu zote lillahi, na utukufu uko kwa Allah jamia. Huwa samiul alim, yeye ndiye msikivu na ndiye mjuzi. Wala tahzun ayuha rasul, usihuzunike we mtume, lima yaquluhu haulai, kwa yale wanaoyasema hawa, minatani, kutokana na taani. Taani maana yake nasema kuponda eh? Kuponda tunafahamu kuponda eh? Sio kuponda, kuponda nini? Yaani kusifia, kinyume cha kusifia inakuwa ndo nini? Ndio kuponda. Wengine lugha hii pengine hawaijui, kukejeli eh? Aha. Kwa nasema yasikuhuzunishe, wala tahzan ayuha rasul, usihuzunike ewe mtume, lima yakuluhu haulai, kutokana na wanaoyasema hawa, minatani, kutokana na uko kukuponda wewe sisi mtume, walqadahi, na kukutiatia kasoro. Sawa eh? Kutia kasoro, kadahi, na kutia kasoro, fi dinika, kutia kasoro kwenye dini yako, kwamba hiyo si dini nayo, sikulisha nyuma hiyo. Innal qahra wal ghalaba, hakika nguvu na ushindi, kullaha lillah, wote ni wa Allah, kwa maana ndiye atakayeshinda dini yake. Fala yu'jizuhu shay'un, Allah hashindwi na kitu. Samiu aqwalahum, Allah anasikia maneno yao. Alalimu, ni mjuzi, biafalihim, kujua vitendo vyao. Na madhal anajua, wasayujazihim alaiha, atakuja kuwalipa kupitia hayo. Wala tahzan ayuha rasul, sihuzunike wewe mtume, lima yakuluhu, kwa yale wanaoyasema, haulai hawa, minatani, kutokana na kukukejeli na kukuponda, walkadhi fi dinika, na kutia kasoro dini yako. Innal kahara walghalaba, hakika nguvu na ushindi kula wote lillahi ni wa Allah. Fala yujizuhu shay'un, Allah hashindwi na chochote. Huwa samiun liaqwalihim, Allah ni msikivu wa kusikiliza maneno yao, lakini alalimu biafalihim, ni mjuzi wa vitendo vyao. Wasayujazihim alaiha, na atakuja kuwalipa juu ya matendo hayo. Ala, tambueni, inna lillahi, hakika ni vyake yeye Allah, man fi samawati, ule ufalme wote ulioko mbinguni, wa man fil ardhi, wote ulioko ardhini ni wake yeye Allah. Wama yattabi'u alladhina, na wale wama yattabi'u alladhina yad'una min duni llahi, Wama yattabi'u, na hawana wafuatacho, alladhina yad'una, au wama yattabi'u, na wale wanaowafuata, alladhina yad'una, wale ambao wanaabudia, min duni llahi, kinyume cha Allah, shuraka, washirikao ni waungu wao. In yattabi'una, hao hawana wafuatacho, illa dhanna, ila wanadhani tu, hawana uhakika wa hilo. Wa inhum, na hawana wao, illa yakhrusuna, isipokuwa wanazua tu basi. Ala, tambueni, inna lillahi, hakika ni kwa ajili yake Allah, man fi samawati, wote walioko mbinguni, wa man fil ardhi, na wote walioko ardhini. Wama yattabi'u alladhina, na hawana wafuatacho wale ambao yaduuna min dunillah, ambao wanaabudia kinyume cha Allah, shuraka, wale washirika. In yattabi'una, hawana wafuatacho, illa dhanna, ila wanadhani tu, lakini uhakika wa kwamba hao ni waungu kweli hawana. Wa inhum, na hawakuwa wao, illa yakhrusuna, isipokuwa wanazua. Ala inna lillahi wahdahu, tambueni kwamba hakika ni kwa ajili ya Allah pekee mulku, ufalme, man, ya wale wote, fi samawati, walioko mbinguni, wa mulku man fil ardhi, na ufalme walioko ardhini. Wa ayi shay'in yatba'uhu mushrikun, ni kitu gani wanachokifuata makafiri? Alladhina ya'buduna, hawa wanaoabudia, min duni llahi shuraka, kinyume cha Allah, shuraka, waungu wengine. La yatba'una fil haqiqa, yani hawafuati kwa uhakika, illa shakka, isipokuwa wanafuata kwa shaka. Wama hum, na hawakuwa wao, illa yakdhibuna fi nisbatihim, wanaongopa, fi nisbatihim, katika kule kunasibisha kwao, shurakaa, kuwanasibisha washirika waungu wengine, ila Allah, kwa Allah. Hii ni kuongopa. Taala Allahu, ametukuka Allah, an qaulihim, kutokana na maneno yao hayo, uluwan kabira, utukukaji uliokuwa mkubwa. Ala, tambueni, inna lillahi wahdahu, hakika ni kwa ajili yake Allah, ni vyake Allah peke yake, mulku man fi samawati, ufalme wa wote walioko mbinguni, wa mulku man fil ardhi, na ufalme walioko ardhini. Wa ayu shay'in, na ni kitu gani, yatba'uhu almushrikun, wanachokifuata makafiri. Alladhina yaabuduna, wale ambao wanaabudia, min duni llahi shurakaa, kinyume cha Allah wanaabudia washirika waungu wengine. La yatbauna fil hakika, hawa hawafuati mambo hayo kiuhakika kabisa, hapana, illa shaka, isipokuwa wanayafata hayo kwa shaka, kwa wasiwasi. Wama hum, na hawakuwa wao, illa yakdhibuna, isipokuwa wanakadhibisha, ni wanaongopa, fi nisbatihim, katika jambo lao la kumnasibishia shurakaa washirika, ila Allah, kwa Allah. Taala Allahu, ametukuka Allah, an qaulihim, kutokana na maneno yao hayo, uluwan kabira, utukukaji uliokuwa mkubwa. Inshallah tuwekie hapo, wallahu alam. Panatosha, muda umefika. Naam, kama kuna swali. Hamna. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.